Lengo la safari hii ilikuwa ni kuja kuwaleta wanafunzi waweze kupata exposure na experience ya mambo yanavyofanyika hasa kwenye field. Wanafunzi wanasoma darasani, lakini basi tunawaleta kwenye vituo ambavyo vinafanya shughuli hizi moja kwa moja ili waweze kupata na kuona moja kwa moja yale ambayo yanafanyika na yale ambayo wanayasoma darasani. Kwa hiyo kituo hiki kimekuwa ni cha msaada sana kwa sababu mambo mengi chuoni tunayo, lakini kiutaalamu sana tunakuwa tunakosa baadhi ya vitu, lakini kwa sababu kituo hiki kimejizatiti kwenye shughuli hizo, basi inakuwa ni rahisi kupata, na kwa sababu wataalamu hao wanafanya mara kwa mara, wanakuwa ni expert na wanakuwa ni competent zaidi. Kwa hiyo wanafunzi wetu wamejifunza maeneo mengi sana, kwenye maeneo ya magugu, wamejifunza kwenye maeneo ya wadudu wote, wadudu wa mboga mboga, wadudu wa mazao ya shamba, wadudu wa nafaka, lakini pia wamejifunza masuala ya viuatilifu, namna gani ya matumizi bora ya viuatilifu, namna gani bora ya usajili wa viuatilifu, namna gani bora ya kuhifadhi au kutupa vile vifungashio vya viuatilifu.
Niliyoipata kwa hapa nitaenda kuwasaidia wakulima kwa kiwango kikubwa, sababu vitu vingi ambavyo wakulima wanakumbana navyo mashambani kwao wanashindwa kutokana na hawana elimu. Tumepata vitu vingi ambavyo ninapenda kuleta shukrani zangu kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, kuzileta shukrani zangu kwa taasisi hii kwa kuwa inaleta vitu ambavyo ni bora kwetu sisi wanafunzi na pamoja na kwa wakulima kwa umoja.
Kwa elimu niliyoipata hapa kama wanafunzi na mimi mwenyewe ni kwamba tunapaswa kuwafundisha wakulima au wakulima wanapaswa kujua namna bora ya kutumia viuatilifu na vinyunyizi katika mashamba yao. Hiyo itawasaidia kudhibiti vizuri wadudu na magonjwa yanayowapata mashambani.
Sisi kama TPHPA tumekuwa na mahusiano mazuri na vyuo mbalimbali vya kilimo ambavyo wamekuwa wakija kupata mafunzo kwa vitendo, kwa kuwa kule darasani wanajifunza sana theory, lakini wanapokuja kwenye mamlaka yetu wanatembelea maabara mbalimbali ambapo wanakuwa wakijifunza kwa vitendo, wanakuwa wakiona mambo mbalimbali ambayo mamlaka imekuwa ikifanya. Hivyo baada ya wanafunzi hawa kutembelea mamlaka yetu na kupata mafunzo kwa vitendo, sasa tunaamini kuwa sasa hawa wanafunzi wataenda kuwa mabalozi wetu hata watakapokuwa wamemaliza masomo yao, watakaporudi vijijini wataenda kuwaelimisha ndugu zao na watu wengine, kwa wananchi wengine kwa ujumla, kwa jinsi mamlaka inavyofanya shughuli zake kwa manufaa ya nchi yetu na taifa kwa ujumla.